Mitaa ya Msimbazi na Kariakoo, shangwe na nderemo pamoja na vifijo leo vitakuwa vimetawala katika mitaa yote hiyo baada ya Simba Sports Club kuutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi popote pale ambapo utakuwepo. Tayari umesha subscribe ama bado? Kama bado, jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi hapa ni Johnny Martin, karibu sana. Assalamu alaikum. Kikosi cha Simba Sports Club kimetangazwa kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019 mara ya pili mfululizo baada ya kuilaza Singida United katika uwanja wao wa nyumbani wa Namfua Stadium pale mkoani Singida kwa magoli 2-0, magoli ambayo yamewekwa kimiani na John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere MK14 yameweza kutosha kabisa kuweza kuifanya Simba kuweza kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu kwa msimu huu 2018 2019. Simba imetoa ubingwa huo ikiwa imefikisha alama 91 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, alama ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ukilinganisha na michezo ambayo imeweza kusalia kwa ajili ya kuweza kukamilisha Ligi Kuu kwa msimu huu ambao unakwenda kumalizika. Simba imetangazwa tena kwa mara ya pili ama imetangaza ubingwa kwa mara nyingine tena ikiwa pale pale mkoani Singida. Ikumbuke pia msimu uliopita Simba ilitangaza ubingwa ikiwa mkoani Singida. Kwa hiyo historia imejirudia ama kitu kimejirudia ambacho kilishawahi kutokea, na Simba imefikisha ubingwa wake wa 20 kwenye historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa nyuma ya mabingwa wa kihistoria ambao wamechukua kombe hili ama ubingwa huu mara nyingi zaidi. Naizungumzia Young Dar es Salaam Africans ama Yanga ambayo imefanikiwa kuchukua mara 27 katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kupitia kwenye ukurasa sasa wa Instagram wa ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara, ni mmoja kati ya maofisa habari ama watu ambao wanaizungumzia klabu ya Simba, na amekuwa ni mtu ambaye of course amekuwa maarufu sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram: Alhamdulillah, hatimaye tumetwaa tena. Tumshukuru Mungu muweza aliyetaka Simba iwe bingwa tena. Tuwapongeze sana wachezaji wetu wote, benchi la ufundi chini ya Chief Coach Patrick Aussems, lakini kipekee niwashukuru nyie wanachama na mashabiki wote ambao mimi naamini ndio chachu ya huu ubingwa. Always kwangu star wa kwanza Simba ni mshabiki wetu. Thanks a lot guys. Na kwa wale kwasukwasu kipindi hiki waniibie simu yangu tu, vinginevyo Instagram watuachie kwa sasa. Huo ni ujumbe ambao Haji Sunday Manara ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya mchezo kumalizika na Simba Sports Club kutangazwa kuwa mabingwa wa msimu huu. Baadhi ya watu wameweza kukomenti. Official Manka yeye anasema, sasa nyinyi kombe lisilokuwa na mdhamini sisi la nini nyinyi mazumbukuku kweli. Alafu mwingine anasema kwamba raha sana. Alafu Gaba Getana anasema lazima upande wa pili wateseke na wakitaka wawe vizuri wamsajili Shahzadi Mustafa. Hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara baada ya kuandika ujumbe huo ambao umekwenda direct kwa upande wa pili ambao ni wapinzani ama watani wao wa jadi, naizungumzia Yanga ya Dar es Salaam. Taarifa ndo hizo ambazo ninazo kwa sasa. Kwa hiyo hongera kwa Simba Sports Club kwa kuweza kutoa ubingwa ama kuweza kutetea ubingwa kwa mara ya pili mfululizo. Kwa Simba wenyewe wanasema kwamba wanataka kuchukua ubingwa back to back mara 5 mfululizo, ndivyo ambavyo wameweka ama ndiyo adhima yao kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Je, Simba itaendelea kufanya hivyo? Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na ubingwa wa Simba Sports Club. For now, mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin.